Hatimaye Roma Mkatoliki amenyosha maelezo ya kile ambacho kinaendelea mara baada ya kuposti zile picha akiwa na huyo mtoto na kusema kwamba thanks for family na mambo kama hayo. Sasa baada ya habari hiyo ambayo ilikuwa ni kubwa sana kwenye burudani kuhusiana na rapper Roma aliishi Marekani baada ya kuposti picha akiwa amembeba mtoto wa kizungu, na vyombo vya habari vya udako vilichukua fursa hiyo kuripoti kwamba Roma amezaa mtoto huyo na mwanamke wa kizungu, ingawa hakuna uthibitisho wote uliotolewa. Sasa siku ya jana nimeona Roma alivunja ukimya kwa kuposti mazungumzo na chati za WhatsApp kati yake na mke wake Mama Ivan ambaye yupo Tanzania, wakijadili taarifa hiyo. Katika mazungumzo hayo, mke wa Roma anaonekana kuwa na utulivu akimwambia Roma kwamba amepokea simu nyingi kutoka kwa watu wakitaka kujua ukweli wa mazungumzo yao, ilionyesha hali ya amani na udhibiti wa ndoa yao. Sasa unaambia Roma aliambatanisha chati hizo za picha kadhaa ambazo akiwa na chati na mke wake. Nataka nikusomee kidogo. Mke wa Roma alimtumia akamwambia, Baba Ivan, napigiwa simu kuhusu posti yako, alafu hiyo posti mbona nilishawahi kuipostigi muda mrefu. Roma anazungumza, anasema maana alinipigia anauliza sana na majirani. Mama pia alimpigia na kuuliza na kusema anaulizwa sana na majirani. Anasema kanipigia sijaokota, acha na yeye achanganyikiwe. Roma anajibu hivyo. Anasema hivi huyu mtoto si sasa hizi kawa mkubwa sana. Anasema wengine wanadai wimbo mpya, anasema sana anamfukuzia Ivy. Anasema nimeona. Anasema na shangaa. Anasema Mtanzania hainaga kumbukumbu, vichwa viko resi sana. Roma anasema hiyo. Anasema hawa waandishi sasa kila mmoja anaandika lake. Anasema mimi nimebadili jina Insta miaka 2 iliyopita, wanasema nimebadili jana. Anasema watu wana hasira na mahusiano nyie. Kuna dem ka comment eti kiko wapi? Nilijua tu hakunaga mahusiano ya mbali. Roma huyo anamwambia wife wake. Anasema yule nani sijui wa Crowns kasema Ivan anadhurula tu barabara ya 12 Tanga, kumbe ana kaka zake mzungu. Si yule anaongea ongea toni kama anataka kufa, anatoa hosia, yule nitampiga nimuue. Wabongo wanapenda sana kudandia treni kwa fronti. Yaani ukibeba mtoto tu ukaandika asante Mungu kasha kuwa wako. Mama Ivan akajibu ndio. Akasema wape picha tu, caption wanayo. Anasema Bi Ivan anapigiwa sana simu kuhusu posti yako. Alafu hiyo posti mbona nishawahi kuipostiki. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana kuhusiana na hili. Roma naye amejaribu kusema. Kwa hiyo sio kweli na wala hakuna kiki yoyote ile. What's your comment kwa upande wako? Tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.